Kipofu Bartimayo. Walifika Yeriko mkato, na alipokuwa anatoka tena Yeriko pamoja na wafuasi wake na umati wa watu mkato, Bartimayo mkato, yaani mwana wa Timayo mkato, mtu kipofu mkato, alikaa kando ya njia akiomba sadaka nukta mkato. Safari ya kwenda Yerusalemu ilimfanya Yesu na wanafunzi wake kupitia kwenye mji wa Yeriko mkato, ambamo omba omba kipofu aitwaye Bartimayo nukta. Karama ya kwanza ni uponyaji wa magonjwa sugu nukta. Bartimayo kipofu wa Yeriko aliyejulikana kama kipofu wa macho nukta mkato. Yesu Kristo aliponya vipofu wa macho wengi nukta mkato. Mapristi Parish, tuponye watu yale magonjwa yaliyoshindikana mahospitalini mkato, kwa manabii wa uongo mkato, na kwa waganga nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Tutakuwa wasomaji wa maandiko Petro kutoka Mwanza na Francis kutoka Moshi Kilimanjaro.
Amina. Amina.
Marko 8:22 na Edgar wa Mbeya.
Amina.
Kama watatu na Marko 8:22 mpaka 26. Petro tusome.
Kitabu cha Marko sura yake ya 8 mstari wake wa 22 hadi wa 26. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Fika, itarudia. Wakafika Bethsaida mkato, wakamletea kipofu mkato, wakamsihi amguse nukta. Akamshika mkono yule kipofu mkato, akamchukua nje ya kijiji mkato, mate ya macho, akamwekea mikono yake mkato, akamuuliza mkato, waona kitu? Kiulizo. Mstari wa 24, akatazama juu mkato, akasema mkato, naona watu kama miti mkato inakwenda mkato. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake mkato, naye akatazama sana nukta mkato, akawa mzima mkato, akaona vyote waziwazi nukta. Mstari wa 26, akampeleka nyumbani kwake mkato, akisema mkato.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Kitabu cha Marko sura yake ya 10 na mstari wake wa 46. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amina.
Wakafika Yeriko nukta mkato. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko mkato, pamoja na wanafunzi wake mkato, na mkutano mkubwa mkato, mwana wa Timayo mkato, Bartimayo mkato, yule mwombaji kipofu mkato, alikuwa ameketi kando ya njia nukta. Amen.
Amina.
Mpaka 50, mpaka 50.
Mstari wake wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti mkato, alianza kupaza sauti yake mkato na kusema mkato, mwana wa Daudi mkato, Yesu mkato, hunirehemu nukta. Mstari wake wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze mkato, lakini alizidi kupaza sauti mkato, mwana wa Daudi mkato, unirehemu nukta. Mstari wake wa 49. Yesu akasimama akasema mkato, mwiteni nukta. Wakamwita yule kipofu mkato, wakamwambia mkato, jipe moyo nukta mkato, inuka mkato, anakuita nukta. Mstari wake wa 50.
Akatupa vazi lake mkato, akaruka mkato, akamwendea Yesu. Nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kipofu Bartimayo.
Amina.
Ba maana yake mwana,
Amina.
Mayo.
Amina.
Alikuwepo Yeriko
Amina.
wakati Yesu anaelekea Yerusalemu, alipita katikati ya Yeriko,
Amina.
akakutana na mtu mwenye sifa
Amina.
aliyejulikana sana kijiji kizima.
Amina.
Sio kama unavyofikiria kipofu huyu ambaye hana kitu.
Amina.
Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ni mtu wa heshima,
Amina.
ni mtu aliyekuwa ni disciple,
Amina.
lakini alikuwa kando kando ya njia.
Amina.
Unapofikiria kwamba wachawi na waganga wana uwezo wa kukutibu,
Amina.
upo kando kando ya barabara,
Amina.
maisha yako haijanyoka,
Amina.
utaibiwa.
Amina.
Ni sawa sasa hivi Tanzania iko kwenye collapse,
Amina.
Tanzania iko kwenye mapambio.
Amina.
Nchi zilizoendelea
Amina.
walishaliwa na watu wanaojiita manabii wa Yesu
Amina.
kama Makongo na Nigeria na Ghana
Amina.
na nchi yaliyoendelea kidini.
Amina.
Sasa ule mtindo wa kuua watu ndio sasa hivi unaanza kuingia. Unajua dini ya Kikristo ndio inaanza kukolea sasa hivi Tanzania,
Amina.
watu kutengeneza makanisa na kutumia mazingaombwe,
Amina.
lakini manchi yaliyoendelea wao vilikuwa vilikuwepo
Amina.
na kudanganya watu kinimacho
Amina.
vya kutupia watu mapembe.
Amina.
Usiku wanakuja kwako wanafukia kipembe, kesho asubuhi wanakuambia uende ukafukue.
Amina.
Wanaenda makaburini wanaweka chupi yako mle.
Amina.
Wewe ukiona kama ni miujiza, hiyo sio miujiza, ni ushirikina.
Amina.
Miujiza ni kuwa na Yesu tu.
Wakina mama piga makofi mazito.
Bartimayo mwana wa Timayo.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Leo ndio tutamjua
Amina.
aliyekuwa kipofu wa Yeriko.
Amina.
Amefanya Yeriko yote wamuone yeye tu.
Amina.
Amegeuza Yeriko wawe vipofu.
Amina.
Si ni jambo kubwa sana kuitwa kipofu wa Yeriko,
Amina baba mzee wa Yesu.
kwa sababu Yeriko maana yake mji wa mitende.
Amina.
Ilibidi Yesu afanye miujiza kwa mkuu wa Yeriko,
Amina.
ampate ampe macho,
Amina.
atambue ukuu wa Yesu.
Amina.
Bartimayo aliyezuia injili isitoke ndani ya Yeriko,
Amina.
akaifanya Yeriko yote watu wawe vipofu kutokumjua Yesu.
Wakina mama piga makofi mazito mazito.
Huyo huyo Bartimayo wanakutana na Yesu.
Oh yes.
Yesu anamwambia anataka macho,
Amina.
anamuuliza umeona nini?
Amina.
Nimeona watu kama miti,
Amina.
wengi wamekupofusha ufahamu.
Amina.
Wewe ukizani kwamba Yesu hana nguvu ya kukuponya ni uongo.
Amina baba mzee wa Yesu.
Utaendelea kuliwa,
Amina.
utaendelea kutapeliwa,
Amina.
utaendelea kutupa pesa zako.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Sasa hivi waganga wametoka kutumia mitishamba hadharani,
Amina.
wameanzisha vimahekalu,
Amina.
vimahekalu.
Amina.
Mambo mule ndio wanaonyesha miujiza ya kichawi kichawi.
Amina.
Lakini nikwambie kanisa,
Amina.
ukitaka kanisa
Amina.
sio kutengeneza vihekalu
Amina.
vya kufanya pale mazingaombwe.
Amina.
Umeona mwenyewe ni kalamu,
Amina.
ukiitupa chini unageuka kuwa nyoka.
Amina.
Hayo ya msalaba ya kimacho. Sisi tunayo mkuu.
Amina.
Nikikupa huyu mwanaume
Amina.
maishani mwako hautarogwa.
Wakina mama piga makofi mazito mazito. Hebu sema amina kubwa.
Bartimayo alitangatanga,
Amina.
aliendea wachawi wenzake,
Amina.
aliendea waganga na mafundi,
Amina.
alikusanya pesa kwa wingi.
Amina.
Biblia inasema ombaomba,
Amina.
kufanya biashara
Amina.
ya hali ya juu sana.
Amina.
Ukienda kwa Bartimayo dawa ya mapenzi utaikuta.
Amina.
Ukienda kwa Bartimayo dawa ya kuoga utaikuta.
Amina.
Tena Bartimayo huyo tena ni mchungaji.
Amina.
Biblia inasema akiomba sadaka.
Amina.
Wao walioko barabarani wanaombaga sadaka.
Amina.
Huyu Bartimayo tunamwona ni askofu mkubwa
Amina.
aliyekuwa anatolewa.
Amina.
Sasa hivi wachungaji wengi hawataki kushughulika na matatizo ya watu,
Yes. Amina.
wamekuwa waombaomba kulia watu sadaka,
Amina.
na wewe unaliwa.
Wakina mama piga makofi mazito mazito mazito. Hebu punga mkono juu namna hii, namna hii, namna hii.
Yesu anakulinganisha na Bartimayo
Oh yes.
kwamba wewe ni kipofu,
Amina.
huku unakoenda sio njia.
Amina.
Rudi umrudie Yesu nikupe njia kweli.
Amina.